Kwa majina ni afisa uhifadhi mkuu Mapinduzi Boniface Mdesa. Nasimamia kitengo cha utalii hifadhi ya taifa Kilimanjaro. Tumeitana siku ya leo kwa ajili ya mwendelezo wa kampeni ya Twende Zetu Kileleni msimu wa 4. Kama mtakumbuka, tarehe 6 Septemba tulifanya uzinduzi rasmi wa kampeni hii. Lengo kubwa ni kuhamasisha Watanzania bara na visiwani kuja kushiriki upandaji wa mlima ambao lengo lake kubwa ni kuadhimisha miaka 63 ya uhuru. Upandaji huu utaanza tarehe 3, tarehe 4 na tarehe 5, ambapo tarehe 9 makundi yote ya wapandaji yatakutana kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro, ikiwa ni siku adhimu ya maadhimisho ya uhuru wa taifa letu. Na kama tulivyokuwa tumeongea awali kwamba huu utaratibu sio wa sasa hivi au ni wa muda mfupi, umeanza siku nyingi sana toka nchi yetu ilipopata uhuru. Utaratibu huu umekuwa ukifanyika ambapo kila mwaka makundi ya maafisa na askari wa jeshi la wananchi wamekuwa wakipanda na bendera ya Tanzania kwa ajili ya maadhimisho hayo. Kwa hivyo kuanzia mwaka 2021 tukaanzisha kampeni ambayo imelenga kwamba kuhusisha Watanzania wote kushiriki kwenye utaratibu huu, na mwaka huu maana yake ni mwaka wa 4 au season 4 au msimu wa 4 kama tunavyoita, ambapo tunatarajia kupata wapandaji wengi zaidi. Kwa hivyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana Watanzania wote, makundi mbalimbali kuweza kushirikiana nasi kupanda mlima kwa ajili ya maadhimisho haya. Kimsingi ni katika kuunga juhudi za Rais katika kutangaza utalii kwenye vivutio vyetu kuweza kutembelea, lakini pia ni jambo la kizalendo kwa sababu unapoadhimisha miaka ya uhuru wa taifa letu ni jambo ambalo kila mmoja wetu anatakiwa kushiriki. Kwa kumalizia, nitoe pia namba ya mawasiliano kwa Hifadhi ya Taifa ya Kilimanjaro. Tunapatikana kwa nambari ya 0739 767679.
Katika kampeni hii Shirika la Hifadhi Tanzania TANAPA toka lilivyoanza kampeni hii ya Twenzetu Kileleni, msimu wa tatu ilipanua wigo kwa kuongeza idadi ya njia. Mara ya kwanza tulikuwa tunatumia njia moja ambayo ni njia ya Marangu, na ni kampuni moja tu ilikuwa inahusika katika kuratibu shughuli za upandaji katika sherehe hizi za mwisho wa mwaka ambazo ni sherehe za uhuru. Lakini kuanzia msimu wa tatu tuliongeza njia ya Lemosho na njia ya Machame, ambapo kampuni mbili za African Zoom na African Scenic zilipewa jukumu la kuratibu upandaji wa mlima katika sherehe hizi za mwisho wa mwaka. Kwa hiyo njia ya Marangu idadi ya siku zitakazotumika katika kupanda mlima ni siku 6, njia ya Machame ni siku 7 na njia ya Lemosho ni siku 8. Na wale wapandaji watakao panda njia ya Marangu wataanza tarehe 5, wale wa njia ya Machame wataanza tarehe 4 na wale wa njia ya Lemosho wataanza tarehe 3, lakini lengo ni wote kufika kileleni siku ya tarehe 9.
Kwa majina naitwa ni Experience Daniel, mwongoza watalii kutokea kampuni ya African Zoom Adventure iliyoko Arusha mjini. Njia yetu ikiwa ni Machame na gharama yake ikiwa ni 1,830,000. Njia hii ni njia yenye ubora wa kutosha kumwezesha Mtanzania wa aina yeyote kuupanda mlima, lakini kufurahia vivutio vingi tulivyo navyo hapa nchini kwa kuzoea kanda tofauti na kuweza kuviona vilele vitatu tofauti vya mlima Kilimanjaro, kwani ndivyo vilele vilivyouunga mlima Kilimanjaro. Kilele cha kwanza kikiwa ni Shira, cha pili kikiwa ni Kibo na cha tatu kikiwa ni Mawenzi. Hivyo African Zoom tunapatikana kwa mawasiliano yafuatayo. Kuna nambari za simu ni 0754 61 22 88.
Asanteni. Kwa majina naitwa Joel Siao, ni mwakilishi kutoka kampuni ya African Scenic Safari. Mimi ni mwongoza watalii Mlima Kilimanjaro mwenye uzoefu wa miaka 20 na kuendelea. Sisi tumepewa jukumu la kuongoza Watanzania kupitia lango la Lemosho. Lango la Lemosho ni lango ambalo liko magharibi mwa Mlima Kilimanjaro. Niwatajie sifa za lango la Lemosho kwa Tanzania. Lango la Lemosho ni lango ambalo ni rahisi kupanda mlima Kilimanjaro, linakupa uhakika wa zaidi ya asilimia 85 mpaka 90 kufika kilele cha mlima Kilimanjaro. Gharama zetu sisi ni milioni 2. Na kingine kieleweke tu, mtu yeyote yule anaweza kupanda mlima. Hata kama una udhaifu, una ulemavu wa viungo, kuna jinsi watu wamefunzwa jinsi ya kupeleka mtu mwenye ulemavu wa kiungo na wakafika kileleni. Gharama zetu za milioni 2 zinachangia na kulipa tozo zote za serikali. Mawasiliano yetu sisi, unaweza kutumia namba ya simu ambayo ni 0784 413 401.
Naitwa Faustin Chombo, natokea kampuni ya utalii maarufu nchini ya Zara Tanzania Adventure. Njia ya Marangu tumeichagua kwa sababu ni njia ambayo unapopanda mlima inakufanya wewe mpandaji kuweza kuzoea mazingira ya upandaji wa mlima, hasa tunapokuwa kwenye maeneo ya miinuko. Ndugu zangu, gharama zetu sisi Zara Tanzania Adventure ni za shilingi 1,550,000, lakini gharama hizi zimebeba tozo na kodi zote za serikali. Mawasiliano yetu ni kama ifuatavyo. Tovuti yetu ni www.twenzetukileleni.com. Halafu namba za simu ni 0659 70 23 71.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.